Ndio maana Mungu alinizuia nisitoke mataifa mengine mpaka kazi ifike mahali. Kaambia Mungu, natamaniwa kila mahali niende na mataifa. Unasemaje? Akaniuliza, akaniambia, wewe unatakaje? Nikajua hili ni swali la mtego. Nikamwambia Mungu, mimi nakutaka wewe. Akaniambia, nakupa shauri, usiondoke mwanangu. Ngoja kazi niliyoahidi ifike mahali. Ikifika mahali na ambao nimeahidi na watoto wangu waone kwa macho. Ukiondoka maajenti wamejipanga kuvuruga. Ndio maana wakati mwingi kanisa la Vuka Yordani mliomba na kufunga na kuomba, mlifunga na kuomba, mlilia mbele za Mungu. Maajenti walijipanga, wengine wanatembea na silaha, wengine wanataka kuvamia, lakini Mungu alitulinda. Mungu alitulinda. Mungu alitulinda. Mungu atakulinda. Imefika saa ya kubarikiwa, ya kuinuliwa, ya kupewa furaha, ya kujua hakika Mungu uliye naye ni Mungu mkuu, hautaibika. Kama kuna watu walikuaibisha, hautaibika. Kama watu walikuona wewe ni soksi ambaye imevaliwa siku mbili na nuka, nataka nikwambie harufu yako inaenda kubadilika. Harufu yako itakuwa njema sana kuliko marashi yoyote. Harufu yako inaenda kuwa njema na watoto wako. Oh my God. Oh my